Katika mikutano ambayo nimekuwa nikifanya vijijini, asilimia kubwa baadhi ya wananchi wamekuwa wakiomba kwamba waruhusiwe kwenda kulima ndani ya hifadhi, lakini hilo nimeliweka wazi wazi bila kupepesa macho kwamba hakuna shughuli za kibinadamu zinazoruhusiwa ndani ya hifadhi. Kwa maana hiyo, hata kama kulikuwa na maombi yoyote, na uhakika watakuwa wamepotoshwa na nani, kwamba wakipeleka maombi ili waweze kupewa kulima eneo la hifadhi waweze waruhusiwe. Hilo nimewaambia halipo. Hakuna mtu atakayeruhusiwa kulima eneo la hifadhi. Kwanza Namtumbo, kama nilivyosema, tuna eneo kubwa, hatujaweza kumaliza maeneo yote ambayo yapo. Tukasema sasa kweli tumemaliza, tumejaa, sasa tuende tuombe serikali tupe maeneo mengine hilo. Lakini nitoe tu angalizo kwamba kuna maeneo ambayo yako kwenye maeneo ya raia, kwa maana ya public land, ambayo nayo yamehifadhiwa, mengine mahususi kwa sababu ni vyanzo vya maji kwa ajili ya vijiji vyetu au wananchi wetu, na bahati nzuri wananchi wenyewe wanayafahamu. Lakini hivi vyanzo vimekuwa vikiharibiwa sana na mifugo au wafugaji wa mifugo mingi. Tunashukuru kwamba uongozi wa mkoa umeshatoa mwongozo kwamba mifugo yote ambayo haipo kihalali katika mkoa wa Ruvuma iondoke iende maeneo ambayo yameruhusiwa. Na sisi kwa wilaya Namtumbo, vijiji vyetu havijabainisha maeneo ya mifugo. Hivyo maeneo yote tunasema ni ya kilimo na wananchi wanayatumia kwa ajili ya kilimo. Kwa maana hiyo tumeshasema kwamba mifugo, wakulima, wafugaji wale kama wananchi wa Tanzania tunawakaribisha sawa na mwongozo wa katiba yetu ibara ya 17 kwamba kila Mtanzania ana uhuru wa kwenda na kuishi mahali popote, alimradi asivunje sheria. Lakini kwenye mifugo ambayo imeingia mingi kuliko uwezo wa ardhi yetu, tumesema mifugo waitafutie mahali pa kuipeleka, hatuihitaji. Kuna kesi nyingi sana za wafugaji kulisha kwenye maeneo ya wananchi ambao ni wakulima, vile vile kuvuruga vyanzo vya maji, na hilo haliwezi kuvumilika. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho tuhakikishe kwamba ili rasilimali tulizonazo zisiharibiwe, ili baadaye tukapata shida kama sasa hivi maeneo kame ambayo yamejitokeza kutokana na uharibifu wa vyanzo vya maji.